Kama tutomfunga Mwarabu kesho, hatuna haja ya mashabiki wa Simba sasa kushangilia mpira. Tuna haja gani sasa? Kama miaka yote tunaenda huu msimu wa 5, why tushindwe kuvuka robo finali? Viongozi wanajua, wachezaji wanatakiwa wajue, mashabiki tunatakiwa tujue. Yaani kila aina ya mwananchi Tanzania anatakiwa ajue. Kama Simba kaenda miaka 4 mfululizo kwenye haya mashindano robo finali anaishia, why safari tusimfunge Al Ahly? Ana nini? Ana wachezaji wangapi? 11 uwanjani. Simba ana wachezaji wangapi? 11 uwanjani. Tumecheza naye mara kibao. Yaani tunacheza na mpinzani ambaye tunamfahamu nje ndani. Si umeelewa vizuri? Kwa hiyo mimi nasema ni jukumu letu sasa mashabiki wa Simba kwenda kifua mbele safari hii. Hata viongozi wanalitambua, hata wachezaji wanalitambua kwa kwamba Simba tunaitaka nusu fainali na fainali. Tumechoka kuishia robo fainali. Na kwa umoja wetu, kwa nguvu zetu, ndio maana tumeweka slogani Simba nguvu moja. Maana yake ni nini? Kuanzia mshabiki, mchezaji, kiongozi, hata jirani, hata mpita njia, hata wale walioweka viingilio bure, tunawakaribisha. Ni maisha yetu. Yaani Simba ni maisha. Yaani kama ushabiki Simba Tanzania, wewe sio uishi vizuri. Simba ni maisha. Shabikia Simba ili uwe na afya njema. Angalia hapa tumekaa. Nani ana afya mbovu? Angalia hapa, nani ana afya mbovu? Kwa sababu tunaipenda Simba. Simba ni timu pekee inakupa furaha na inakupa amani ya moyo. Angalia watu wamenenepa, wamenona. Kesho kwa nini tusimfunge Mwarabu? Kesho biliani linaliwa. Umeelewa vizuri? Kesho biliani linaliwa, kesho futari inaliwa. Si umeelewa vizuri? Kwa hiyo mimi nasema mashabiki wa Simba hatuna haja kuwa kizembe. Mashabiki wa Simba popote walipo Tanzania, wanisikiapo, wanatakiwa wavae jezi ya Simba, skafu za Simba zivaliwe kesho. Simba tunaenda na slogan yetu nguvu moja, na kwa maana kwamba Mwarabu tumeshajua, tumeshamcheza naye mara nyingi, tumeshajua njia anazotumia. Ni kwa maana sasa hivi anachokifanya Mwarabu, anakuja na mapipa yake. Unajua kwa nini? Anahisi akija Tanzania hatahujumiwa. Yaani inaonekana kama Simba tukicheza naye tukimfunga kuna vitu tunamwekea. Kwa hiyo kaamua kuja na nini? Na mipipa yake na chakula chake na viazi mviringo vinapatikana Iringa. Tungewagiza tu wenzetu wanaitoka kesho Iringa, leo wameanza safari watu wa Iringa, umeelewa, kwenda Dar es Salaam. Tungewagiza tu jamani, kwenye buti wekeni hata gunia mbili, Mwarabu angekuwa nakula, lakini kaona bora aipande ndege. Sasa kwa taarifa yake, aje na kila kitu, lakini tafadhali namhakikishia kesho taifa atasema taga alopanda tumepakaza upupu.
Ndio.
Anakufa tunavyotaka sisi. Na hii clip itunze. Nioji siku ya Jumapili nitakwambia kwa nini Simba tunatembea kifua mbele. Tumechoka na hii mpaka tumeitwa jina. Kuna jina linatembea linaitwa Mwakalobo, sio? Umeona hiyo? Hilo jina limekuja kwa ajili ya Simba kuishia robo finali. Kwa hiyo wachezaji wanafahamu Simba wanahitaji nini, wanalipa mishahara mizuri, viongozi wa Simba wanajua wanahitaji nini, mashabiki wa Simba. Ndio maana tuna leo hatuna kiingilio cha bure, tunaingilia hela ili twende tukafanyaje, tukaipambanie timu yetu. Kwa hiyo zote zinazofanya, hamasa zote zinafanyika, lengo kubwa tushinde kwa Mkapa.